Ya elimu tunashirikiana pamoja, masuala tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja na mmekuwa mkitushika mkono, kwa maana sisi bila nyinyi au nyinyi bila sisi hatuwezi kwenda. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa siku ya leo kuwa hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba muweze kuwatambua waandishi wetu wa habari tuliokuwa nao hapa. Tuna waandishi wa habari kutoka TBC, Channel 10, wapungie kama uko karibu wote. Okay, kwa sababu wanashughulika na kazi hiyo. Salama, wageni waalikwa, naomba nichukue nafasi hii sasa kuweza kumkaribisha mkuu wa wilaya aweze kuongea, aweze kuzungumza na nyinyi na kutoa shukrani zake na kuongea mambo mengine yanayohusiana na swala la leo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu uweze kuzungumza.
Asante. Nasimama. Nikae hawataniona nyuma. Nyuma hawataniona. Sawa. Jamani, habarini za asubuhi. Salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya yote, nipende kutambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Kigamboni kama walivyotambulishwa na katibu tawala wa wilaya. Nipende kumtambua katibu tawala wangu wa wilaya ambaye ni Dasi kwa ufupi. Wale ambao hawajaonana na Dasi, mlimzoea yule Raheli Muhando, amehama sasa hivi tuna katibu tawala mpya anaitwa Delmina Mekai. Ujitambulisha vizuri? Lakini mdogo dogo, lakini mzoefu, sio kituo chake cha kwanza cha kazi. Lakini nichukue nafasi hii kumtambulisha na kumtambua mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni, kaka yangu Erasto Kiwale. Yeye ndio bado mpya mpya, lakini kwa mazingira tu, lakini kwa kazi ni mzoefu. Hapo baadaye atapata nafasi ya kuweza kuongea, ana nafasi ataongea, mtamsikia. Lakini ndiye mkurugenzi wetu, yule mkurugenzi wetu wa kwanza wa manispaa ya Kigamboni, ndugu Rubigija, amekuwa promoted, sasa ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Kwa hiyo kwa nafasi ile sasa aliyokuwa nayo imezibwa na ndugu Erasto Kiwale. Kwa hiyo nimesema nichukue muda kumtambulisha vizuri kwa sababu yeye ndo anasimamia karibia shughuli nyingi sana za kiutendaji ndani ya manispaa yetu. Lakini kwa kipekee ni watambua wawekezaji wetu wote ambao Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kupata fursa adhimu ya leo tukawa pamoja na nyinyi. Najua kuna makampuni ya mafuta na gesi, kuna wawekezaji wa viwanda mbalimbali kikiwemo cha Lake Cement, tuna mahoteli na beach, tuna wawekezaji wa real estate, kina International Property na tuna viwanda mbalimbali. Kwa hiyo niseme kwa kipekee niwashukuru sana kwa kuweza kufika siku ya leo. Lakini niwaombe, tumeona tutumie lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wale wenzetu ambao lugha ya Kiswahili hawako familia nayo, basi mjisandwich kwenye wanaojua kutafsiri tafsiri. Namuona hapo mkuu CEO wa Sahara, sijui nani anamtafsiria hapo. Shija, hebu chukua chukua kidogo, sawa? Basi niseme kwamba kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha siku ya leo, na nitambue waandishi wa habari wote na waandaji wa shughuli ya leo. Kwa kipekee kabisa niseme siku ya leo kwa uongozi wa wilaya ya Kigamboni ukiongozwa na mimi mkuu wa wilaya na mkurugenzi na watendaji wote wa manispaa ya Kigamboni kwa upande wa serikali chini ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, tumeona tuchukue nafasi hii ya leo tuweze kukutana na nyinyi ndugu zetu, marafiki zetu mnaotupenda na kutujali hasa katika shughuli za maendeleo za wilaya ya Kigamboni. Mimi binafsi niseme tangu niingie kwenye wilaya hii ya Kigamboni, sasa hivi tunaenda kuelekea sasa mwaka wa tatu, mmetupa ushirikiano mkubwa sana wawekezaji wetu.
Kiasi ambacho kila tukikaa tukitafakari tulikotoka na tulipo na jinsi ambavyo tunapitia changamoto mbalimbali, lakini changamoto hizi kwangu mimi siwezi kuziita changamoto kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, zimekuwa ni kichocheo cha kutuunganisha pamoja. Tunajua tumepitia kwenye changamoto mbalimbali sana. Tulikuwa tuna masuala ya kodi na tozo mbalimbali, lakini tukafanya vikao mwanzo tuna wawekezaji wetu. Tulifanya ziara kamati ya ulinzi na usalama, tukapita kwenye maghala na uwekezaji mahoteli na bichi, mkatueleza changamoto nyingi. Nakumbuka tulikuwa tuna kikao Kijiji Beach cha pamoja, na changamoto zile sisi tukazichukua zilizokuwa ndani ya uwezo wetu tukazitafutia majibu, ambazo hazikuwa ndani ya uwezo wetu tulimwomba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tukapeleka changamoto. Na nataka niwaambie kikao kile ndio kilichozaa kikao kikubwa cha kukutana na wafanyabiashara wote wa nchi hii, na tunaona kwamba tozo na kodi mbalimbali ziliweza kufutwa. Bado tunajua changamoto zingine zipo, lakini tukasema kwa kweli, kwa uwezo na ushirikiano mliotuonyesha wawekezaji wetu, lazima tutafute sehemu tujipongeze. Lakini tumepitia kwenye changamoto nyingi. Tulikuwa na matukio ya moto, ajali za moto na ajali mbalimbali. Mmekuwa mstari wa mbele kwa kutushauri sisi kama viongozi. Inawezekana wengine sisi hatuna utaalamu huo, nyinyi mmekuwa wataalamu wazuri na wawekezaji. Na pale ambapo kulikuwa na mapungufu hamkusita kuyasema na tukapata majibu ya pamoja. Lakini tumekuwa tukishirikiana kwenye shughuli za maendeleo, shughuli nyingi za maendeleo ndani ya wilaya ya Kigamboni, mmekuwa wadau wazuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo tumesema tuandae siku ya leo rasmi tuweze kukaa na sisi tutambue mchango wenu kama viongozi wa wilaya. Tumesema tuandae kitu kidogo, angalau neno la asante ni dogo sana, basi tukutane tuweze kuwashukuru na kusema kwamba serikali kwa kweli imefurahishwa kwa jinsi tunavyofanya ushirikiano kati ya wawekezaji na uongozi wa manispaa ya Kigamboni chini ya mkuu wa wilaya wenu. Lakini niwashukuru, tumekuwa na matukio mengi. Nitoe tukio moja tu. Ndani ya mwaka ulioisha, Kigamboni tumekuwa na matukio ya ajali za moto, nyumba kuungua na kuteketea 16. Lakini kwa upendo wa dhati wa taasisi zetu za uwekezaji, kati ya matukio 16 yaliyotokea ajali ya moto ndani ya mwaka mmoja, TIPA wameweza kushiriki kikamilifu kwenye matukio ya ajali ya moto, matukio 13. Sasa unaweza ukajiuliza, wakati anawekeza hakuambiwa ana masharti ya kuhakikisha na anatoa huduma katika ajali kama hizo. Lakini tunatambua makampuni mengi, tukitaja hapo moja moja tutakuwa hatumalizi. Wengine mmetusaidia madawati, mmetusaidia kwenye miundombinu, mmetusaidia kutuwezesha kutoka pointi moja kwenda nyingine kwa gharama na kwa njia zozote. Kwa hiyo tunashukuru sana, tukasema hapana. Lakini niseme siku ya leo tumewaandalia tuzo, na tuzo hii ni kitu kidogo tu cha kuwatambua. Hatuwezi tukapima kiwango cha ushirikiano na misaada mnaoweza kutoa kwa upande wa serikali, na huku tukijua na nyinyi kwa upande wa biashara na changamoto zenu. Lakini mbali ya masharti ya SSR, mlivuka mipaka mkasema sisi na Kigamboni yetu tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kila jambo linalohusu shughuli za kimaendeleo kwa maslahi mapana ya Kigamboni tunalifanya pamoja. Kwa hiyo tumeandaa tuzo, lakini tuzo hizi pamoja na tafakuri ya uongozi wa wilaya ya Kigamboni na timu ya kamati ya ulinzi na usalama na wataalamu wetu kutoka ofisi ya mkurugenzi, tumesukumwa na ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyokuja wilaya ya Kigamboni tarehe 11 mwezi wa pili, alikuja kuzindua majengo ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi.
Pamoja na taarifa tulizompa kuhusu hali ya wilaya ya Kigamboni, tulimweleza jinsi tunavyoshirikiana na wadau wetu wa maendeleo ambao ni wawekezaji wetu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais alifurahi sana, mpaka anajiuliza hivi, kwa nini Mkuranga huko kuna viwanda nao wasifanye na maeneo mengine. Kwa hiyo alivutiwa sana na jinsi tunavyoshirikiana wadau wetu, na akaniagiza kama msimamizi wa shughuli zote za wilaya ya Kigamboni, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama, kwamba tutafute namna tuweze kukutana na tuweze kutoa shukrani na kuwapongeza sana. Kwa hiyo pongezi hizi ni moja kwa moja zinatoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati wa ziara yake alipokuja kuzindua wilaya ya Kigamboni na majengo ya utawala ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Alitutaka tufanye tufikishe salamu hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo sio siku ya kuongea, ni siku ya kufurahi. Nataka mtambue kwamba serikali inathamini mchango wenu na tumekuwa na ushirikiano wa kipekee, na nyinyi ni mashahidi. Nyinyi ni wawekezaji, makampuni ya gesi yana supply mafuta na gesi karibia almost nchi 7. Mnapita maeneo mengi, lakini mnaweza kuona hata wilaya za karibu ushirikiano uliokuwa Kigamboni ni wa kitofauti. Pale inapotokea changamoto, hata kama ni mwekezaji ana changamoto zake, tunakaa kwa pamoja, tunaweka lawama pembeni, tunaangalia namna ya kusaidiana na kutoka hapo tulipo. Kwa hiyo tunakuwa tunaishi kama familia wote, na tunafurahi wote tukiwa tunakuwa kibiashara, na wote tunafurahia wilaya ikikua. Kwa hiyo nimesema kwamba tuandae shughuli rasmi kama hii, lakini niseme tulikuwa na changamoto ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa kweli wawekezaji wangu mlifanya kila linalowezekana. Tulikuwa tunapokea taarifa za mara kwa mara. Makampuni ya mafuta na gesi tulikuwa tunayaogopa, kwa sababu nyinyi ndio mna supply mpaka nchi za nje huko. Tukawa tunajiuliza haya maroli yanayokuja na madereva na utingo si ataleta corona? Lakini mlisimama vizuri. Wengine mlitoa usafiri kwa wafanyakazi wenu badala ya kutumia public transport. Yote hayo ni jinsi ya kuhakikisha tunakuwa salama wote. Hamkutanguliza maslahi ya pesa. Kimsingi perception ya nje, mfanyabiashara anataka kufanya profit, ku maximize profit. Lakini unapomuona mwenzako anasema sasa tuko kwenye vita, tutumie na rasilimali zote tulizonazo kuhakikisha tunadhibiti. Kwa kweli sisi tulifurahi sana. Na niseme kwamba tuzo hizi tulizoziandaa kimsingi tulitakiwa tuzitoe tarehe 26 Machi. Lakini kutokana na changamoto wa ugonjwa wa COVID-19 ilibidi tusitishe kila jambo kwa sababu nchi ilikuwa vitani. Kwa hiyo tukaacha kila kitu na nyinyi kama mlivyoacha kila kitu. Kwa hiyo mtapewa tuzo hizi, lakini mtaona zimeandikwa tarehe 26 Machi. Kutokana na changamoto ile tukasema tuzo hizi tuziweke pembeni, tukapambane kwanza na janga hili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli tumemaliza salama. Kwa hiyo nisiwachoshe, leo ni siku ya kufurahi. Binafsi nimefurahi sana kwa mwitikio mkubwa ambao mmejitolea kuja. Niwakaribishe ndani ya manispaa ya Kigamboni na wilaya ya Kigamboni. Tuendelee kushirikiana, undugu wetu na umoja wetu ndio nguvu yetu. Lakini kabla sijakaa, niwakumbushe tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, na huu ni uchaguzi mkuu. Kila chama cha siasa kinataka kushika dola. Lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola, na kitafanya kila linalowezekana kishike dola. Ukiona chama cha siasa kimeshinda uchaguzi mkuu, kimefanya mbinu zote, imeshindikana. Kwa hiyo kwa vile tu kwenye hatua hii, historia inaonyesha mara nyingi kunakuwa na matukio ya vurugu. Nataka niwahakikishie vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya wilaya ya Kigamboni na nchi nzima vimejipanga vizuri. Tunawahakikishia uchaguzi utaisha kwa salama na amani, na yeyote atakayeshinda atatangazwa mshindi, kwa sababu mwisho wa siku hii ni taifa moja na hapa ndo tunapokaa milele. Tutahakikisha tunasimamia amani ya nchi hii na ulinzi wa wananchi, wa raia na mali zao.
Na kwa Kigamboni hatutaweza kukubali kufanya vurugu yoyote, kwa sababu ni sehemu ambapo ina uwekezaji mkubwa sana wa makampuni ya mafuta na gesi, wana mitaji mikubwa. Kwa hiyo hatutakubali kuona kiashiria chochote kile cha uvunjifu wa amani tukaacha. Kwingine tunaweza tukavumilia. Tukikuona unaenda kule Pemba Mnazi tunaweza kusema hebu tumwache, anataka kufanya nini? Lakini tukikuona unasogelea vijibweni, maeneo yale, yani hatutahitaji kuona unataka kufanya nini. Sisi tukidetect tu kuna kitu tunahisi unaenda kufanya, tutachukua hatua. Lakini ni waombe, ili vyombo vya ulinzi na usalama vifanye kazi vizuri, vinahitaji taarifa kutoka kwa wasamaria wema, raia wema. Kwa hiyo ni waombe wawekezaji wangu, na yajua makampuni haya yana ulinzi wa kutosha. Walinzi hao muambie tuko kwenye general election, watoe taarifa pale wanapoona kuna viashiria vyovyote vinataka kujitokeza vya uvunjifu wa amani, ili sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tuvidhibiti mapema, tusisubiri matokeo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ratiba ya uchaguzi itaenda vizuri, tumejipanga kusimamia, lakini tunaomba ushirikiano wa kutosha, kwa sababu askari watalinda nje, lakini ndani ya mageti na kuta mlizojenga mna jukumu hilo. Najua mmefunga kamera, najua mnatumia mitambo ya kisasa kwenye ulinzi. Msijilinde ndani, tuna nje kuzunguka mazingira yenu. Linda kwako na kwa mwenzako, kwa sababu uwekezaji wa gesi na mafuta, hakuna mtu ambaye ni salama kama jirani yako amewekeza kwenye gesi naye hayuko salama. Kwa hiyo muhakikishe mnalindana wote, ili tuhakikishe yeyote atakayeathirika tutaathirika wote. Kwa hiyo tuchukue hatua hiyo. Na mimi nasema kwa ushirikiano huu na umoja tulionao, tulioonyesha, tuliopita kwenye changamoto mbalimbali, mimi ninaamini tutafanikiwa. Baada ya kusema hayo, nirudie tena niwashukuru sana, tuendeleze umoja wetu. Umoja wetu ndio nguvu zetu. Asanteni sana.
Naomba nimlete mkurugenzi wa TIPER asogee mbele.
Oh, very beautiful.
Asante sana.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Umependeza. Umekita na mimi. Kabisa. Okay. Thank you, Mr. Benny. Thank you. Oh, hey.
Asante.
Let's see.
Oh, sorry.
Thank you very much.
Namleta kwenu mkurugenzi wa Lake Cement kutoka Tumbili.
Oh, thank you. Juliet, where is Juliet? Yes.
Asante sana.
Namleta kwenu mkurugenzi wa Lake Oil ndugu Frank Nyabundege, karibu.
Thank you very much. Nashukuru.
Namleta kwenu mkurugenzi wa Taifa Gesi, karibu mbele.
Hello, dada. Asante.
Jamani, tupige makofi.
Tushike wote sasa.
Jamani, asanteni sana. Thank you.
Kina mama oye! Au kina mama hamna?
Hapo.
Kina baba wamekasirika. Namleta kwenu mkurugenzi kutoka Afro Oil.
Hapo how are you? Bosi yuko Dodoma? Can I do? Thank you.
Namleta kwenu mkurugenzi kutoka Welly Oil. Welly Oil hawajafika bado.
Hajafika. Hajafika.
Mkurugenzi kutoka Villa Dahil Beach Resort, karibu mbele.
Lazima tukae
Kwa wale wenye mahitaji ya vyumba, kupumzika, kupunga upepo, mambo yote yapo huku.
asante.
Mkurugenzi kutoka Property International Limited.
Oho. Umetoa stendi. Hiyo moja.
Nichomekee.
Asante. Kaka mkubwa. Asante.
Namleta kwenu mkurugenzi kutoka Magis Gas.
Karibu sana. Vipi jamani? Naendeleaje? Asante.
Namleta kwenu mkurugenzi kutoka Sahara Company. Jamani, tupige makofi, mbona hatukuelewa?
Yes, Mr. Thank you very much for your asante. Thank you.
Mkurugenzi kutoka Sunrise Beach Resort, karibu mbele.
Oh, Sunrise, how are you? Thank you very much. Shika.
Mkurugenzi kutoka Watercom Limited
Hajafika.
hajafika bado.
Hamna shida. Basi tumemaliza.
Basi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikukaribishe na meza kuu muweze kukaa. Wageni waalikwa,
Angalia ratiba vizuri.
kwa siku hii yetu ya leo, shukrani zetu za dhati ziende kwenu kwa wadau wetu wa maendeleo kama ambavyo ameweza kuzungumza mkuu wetu wa wilaya.
Mkurugenzi atashukuru.
Binafsi sisi tunafurahi sana na mnaweza mkagundua kwamba nyuso zetu zina furaha. Hata kama nyinyi hamjafurahi, lakini sisi tumefurahi sana sana sana, na tunafurahi sana kwa nyinyi kuwa hapa. Kwetu sisi ni jambo kubwa sana, na kwenu nyinyi pia mmeonyesha kwamba mnatujali. Kwa hiyo tunafurahi sana. Umoja huu tuendelee kuwa nao. Sisi ni familia, sisi ni wana Kigamboni. Kigamboni oye!
Usisahau kumkaribisha mkurugenzi.
Sasa naomba nichukue nafasi hii kuweza kumkaribisha mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni aweze kutoa neno la shukrani. Karibu mkurugenzi.
Habari ya saizi ya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu katibu tawala wa wilaya, kamati ya usalama ya wilaya, ndugu wadau wa maendeleo, ndugu maafisa tarafa na ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwepo hapa siku ya leo, kwa sababu kwangu mimi nimeichukulia kama ni siku njema sana. Ni siku njema kwa sababu mimi nimekuwa ni mgeni katika manispaa ya Kigamboni, lakini nimepata bahati kubwa sana kukutana na wadau wa maendeleo katika siku kama ya tano au ya sita baada ya kuwa nimefika katika manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwanza kabisa kwa kupata wazo zuri kama hili la kuweza kutukutanisha sisi wote hapa kwa maana ya wadau wa maendeleo. Lakini kikubwa sana ambacho namshukuru na kumpongeza, kuona umuhimu wa kutambua juhudi ambazo zinafanywa na wadau wa maendeleo. Kwangu mimi jambo hili nimeliona ni jambo la kipekee sana, lakini ni jambo ambalo linatuunganisha zaidi sisi kama serikali, lakini pia kwa wadau wa maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli mimi nakushukuru na kupongeza sana, ni jambo zuri sana. Lakini pia pamoja na wazo zuri la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwashukuru zaidi pia wadau wa maendeleo, kwa sababu wadau wa maendeleo pia pamoja na kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alipata wazo hili zuri la kuwaiteni, lakini kama msingekuja pia isingekuwa na maana. Lakini niwashukuru kwa sababu mmekuja, na mimi nilikuwa nafuatilia sana kwa kadri orodha ilivyokuwa inasomwa, nilikuwa naangalia, je, ambao watakuwa hawajaja ni wangapi? Lakini nimegundua kama hesabu zangu hazijaenda vibaya sana, kama kuna tuzo zimerudi haziwezi kuzidi mbili, kama zimerudi pale kwamba wenyewe hawapo. Kwa hiyo jambo hili mimi limenifurahisha sana na nawashukuru sana kwa kuitikia hilo. Lakini niseme tu kwamba sisi kama serikali tumeendelea kutekeleza shughuli mbalimbali chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda mbele zaidi kiuchumi, lakini inakwenda kuwahudumia Watanzania. Lakini serikali peke yake haiwezi kutimiza kila kitu. Sehemu kubwa sana kama mchango wa jamii inatoka kwa wadau mbalimbali, mkiwemo ninyi ambao mmejidhihirisha kwa vitendo kutokana na tuzo ambazo tumezitoa hapa. Kwa hiyo nawapongeza pia kwa hilo, kwa kuunga juhudi za serikali. Lakini kwa sababu maendeleo ni jambo ambalo linaendelea kila siku, si jambo ambalo unalimaliza leo. Tumekuwa tukija kwenu kuomba ushiriki wenu katika kuchangia maendeleo. Tumekuwa tukija mara kwa mara, lakini kwa sababu mahitaji ya kijamii, mahitaji ya maendeleo yataendelea kuwepo wakati wote, tunaamini kwamba jambo hili la leo liwe ni jambo la kutuimarisha zaidi katika mahusiano, ili pale tunapokuja kuwashirikisheni tuendelee kushirikishana. Lakini pia kama serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameongea vizuri sana, tuna wajibu wa kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wadau wa maendeleo wanatekeleza majukumu yao katika hali ya usalama, lakini katika hali ya utulivu na katika hali ya amani. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika hotuba yake ameliweka vizuri sana, na naamini kwamba vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu viko hapa na chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yote haya yataendelea kusimamiwa ili tuhakikishe kwamba masuala mazima ya maendeleo yanaendelea kufanyika vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nilikuwa nimepewa ni kuwashukuru ninyi zaidi. Kwa hiyo nirudie tena kwamba tunawashukuru sana, lakini tunawakaribisha sana kuendelea kushirikiana na sisi, tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano, lakini kikubwa pia tunahitaji mawazo kutoka kwenu kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo muendelee kutushauri ili kusudi tuweze kusonga mbele kuhakikisha huduma kwa jamii inakwenda vizuri sana. Lakini niwakaribishe katika manispaa yetu ya Kigamboni, lakini tuendelee kuwakaribisha pia kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pale kunapokuwa kuna jambo lolote Ambalo linahitaji sisi kama serikali, kwa maana ya serikali kuu chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini na sisi kama halmashauri chini ya mkurugenzi wa manispaa, sisi tuko tayari kuwatumikieni kwa sababu tunaamini kwamba mchango wenu ni mkubwa sana. Kwa hiyo karibuni sana, milango iko wazi kwa ushauri, lakini pia kwa jambo lolote ambalo mnadhani kwamba sisi tunaweza kulifanya ili kuhakikisha ninyi pia mnatekeleza majukumu yenu vizuri. Nawashukuru sana, asante sana.
Viongozi wetu, mkurugenzi, nasi kamati ya ulinzi na usalama, nikikosea itifaki naomba msikasirike kwa sababu naweza nikawa siko sawa sawa sana kwenye eneo hilo, lakini kwa kifupi ni kwamba nataka kuzingatia kwamba nisikosee hiyo itifaki. Kwa hiyo wageni waalikwa wengine wote ambao tumeweza kuhudhuria hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya Taifa Gesi sitawazungumzia wenzangu, ingawa nafikiri katika kuzungumza pengine nitawagusa na wao. Sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa kabisa ambao tumekuwa tukiupata na vyombo vya serikali vilivyoko kwenye wilaya yetu ya Kigamboni. Kama Taifa Gesi, kampuni yetu imefanya uwekezaji mkubwa ambao ulihitaji ushirikiano mkubwa sana na vyombo vya Kigamboni, halmashauri, manispaa ya Kigamboni kwenye vibali, kuweza kupata maeneo. Tulikuwa na changamoto nyingi kwenye maeneo ambayo mpaka sasa hivi tunaendelea kupata maeneo kutoka kwa wananchi, na tumepata sapoti kubwa sana kutoka kwenye uongozi wa wilaya. Tumepata sapoti kubwa sana, kuungwa mkono vizuri na uongozi, sio tu wilayani, mpaka kule kwenye mtaa. Tumepata sapoti kubwa kwa watu wetu kutoka fire ambao wametusaidia kuja kutukagua na kutusaidia kufundisha watu wetu. Idara zote za serikali zile ambazo tunafanya nazo kazi. Kulikuwa na wizi mwingi sana Kigamboni siku za nyuma, mitungi ilikuwa inaibiwa, lakini siku hizi wizi unaweza ukasema umepotea kabisa tu. Sisi kwetu hatuoni wizi kwa muda sasa hivi. Na nafikiri hii yote ni kazi kubwa sana ya serikali ambayo inafanywa. Tumeshirikiana na viongozi mbalimbali ambao wametutembelea na kutupa maelekezo, na tumeweza kuzungumza changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zimetukabili. Sisi kwetu tulipata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mara mbili kabla hata mimi sijawahi kumjua. Alikuja tu mwenyewe kwenye kazi za ziara zake akatembelea. Tukasema ala, kumbe tunaweza kupeleka matatizo yetu kwa uongozi huu wa wilaya. Nafikiri miaka miwili iliyopita, inawezekana miwili au mitatu, tulikuwa hatuko karibu namna hiyo na serikali, zaidi ya kupeleka vibali kwa halmashauri manispaa na kuanza kufuatilia hivyo vibali na vikawa vinasumbua. Lakini kwa sasa hivi serikali inakuja mbele, inakuja inatusikiliza, inatuuliza tuna shida gani. Ni kweli kwamba hizi shida hazimaliziki, haziwezi kumalizwa mara moja, na itakuwa ni vigumu sana shida kuisha, kwa sababu kila mnapotatua moja mnaanzisha maendeleo mengine, shida zingine zinajitokeza kama mazao ya maendeleo, kwa sababu mazao ya maendeleo yanapokuja yanaleta changamoto zingine. Lakini nafikiri la msingi sana ni kwamba tuna platform ya kuzungumza na uongozi wetu wa wilaya, tuna platform kwa mkurugenzi ambapo vibali vingi na mambo mengi ya kiutendaji yanapitia kutoka kwao. Tumepata ushirikiano mkubwa sana na ushauri, na tunategemea kwamba kutokana na ushirikiano na ushauri huo biashara zetu na shughuli zetu za kiuchumi zitaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kutoa huduma nzuri kwa wananchi na makampuni yetu yataendelea kufanya vizuri na kuweza kujenga uchumi wa nchi pamoja na nchi zinazotuzunguka. Kigamboni, kampuni yetu pamoja na kampuni zingine zote nafikiri zina impact kubwa sana kwa sio tu kwa uchumi wa Tanzania, lakini kwa nchi zingine zote zinazotuzunguka. Na tunategemea sana ushirikiano wa uongozi wa serikali pamoja na watu wengine wote wanaoweza kutusababishia kwamba tukafanya biashara zetu kwa amani na kwa ufanisi, bila kuwa na vikwazo vyovyote ambavyo ni kitu ambacho tunakiona huko mbele. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya uligusa kidogo kuhusiana na changamoto za ambazo mlianza kuzifuatilia za vitu ambavyo vinatukwaza, vile vile uunganishaji wa niseme nini, Wizara ya Viwanda ilianzisha utaratibu mzuri sana, wanasema blueprint. Tunaomba imalizike kwa sababu ilikuwa inafanyiwa kazi, walichukua Walichukua mawazo yetu, walitushirikisha vizuri, na nafikiri ilianza na hizo ziara zilizokuwa zimekuja, ingawa ilikuwa sio mambo ya Wizara ya Viwanda wakati ule, lakini tunaomba zile blueprint zile, kuna hatua zimechukuliwa kwenye budget ambazo tuliziona, lakini tungeomba hatua nzuri zilizokuwa zimeanza kuchukuliwa na watu wa Wizara ya Viwanda kukamilisha blueprint ambayo walikuwa wanaisema ya kuondoa vikwazo vya kibiashara iweze kuendelezwa na iweze kukamilika. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa kutualika. Nashukuru kwa zawadi ambayo mmeweza kutupatia. Tunajua kwamba mnatutambua kwa kile ambacho tunakifanya. Tunaomba Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu tuweze kupita vizuri kwenye uchaguzi, wale watakaochaguliwa waweze kutuongoza vizuri ili sisi tuweze kuendelea na shughuli zetu za kimaendeleo na za kiuchumi, na nyinyi mtusimamie vizuri swala la uchaguzi liishe kwa amani. Asanteni sana.
Unfortunately, not translator, so if you can help me. Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Wilaya, thank you very much for hosting. Thank you very much for the appreciation of Oryx contribution to Kigamboni development.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru kwa kutambua mchango wetu kwenye wilaya ya Kigamboni.
So I will try to speak less than my estimated competitor Amisi and say at least as important things as he said.
I think everyone
Atajitahidi ayazungumze kidogo kulingana na
is familiar with English. You can speak it. Everyone is familiar with English. There's no
Okay. All right. Okay. Thank you. So first of all, we like to thank all the authorities of the municipality of Kigamboni, starting with you, Honorable DC, and the reason why, beyond courtesy, is that because you are helping us to improve, you are helping us to develop, you are helping us to, even when you bring some challenges to our attention through the fire brigade or through the different visits that you're paying to us, each and every time you are pointing things that we can improve on, we implement, and this is how we make our daily operations safer and safer. So thank you for that. Thank you for your input. The other thing is that I'm very pleased to confirm that on the Oryx side, because of the good cooperation with you as a municipality, with also thanks to our shareholder and his commitment to the country for the last 30 years, I can confirm that we have a couple of investment projects in Kigamboni that we are going to start implementing very soon. The first one being, I think we're just waiting for the last construction permit or building permit from the municipality, is about a revalidation plant of gas cylinders that is going to also increase safety of the use of the gas cylinders. And it will be basically a 40 to 50 jobs moving from Kurasini to Kigamboni, which is a good thing. We also have a couple of projects to increase the safety of supply for this very good product that is LPG. And as you know, the Kigamboni site, when I look at the infrastructure of my estimated and respected colleagues such as Manjis and Taifa, you understand how critical and strategic Kigamboni is for the reception of LPG and then the supply for the country. For that matter, I would like to have a word also to my estimated competitors, because on the area of supply and operations and safety, there is an excellent cooperation between companies. Of course, we compete fiercely on the ground, but when it comes to really infrastructure and promoting safety, I can guarantee you